Barabara zile ambazo watu wamevunja nyumba, wamekosa hata pa kuishi, leo hii zimefungwa, hazipitiki. Sio kata yetu tu hii ya Tunduma, hadi kata ya Majengo. Kilio hicho sio chenu peke yenu, na sisi wenyewe tunalia. Lakini niwape tu matumaini, ili swala liko mbioni, barabara zitafunguka, kwa kuwa serikali hii ni ya kwetu na serikali hii ni sisi ambao tunaisimamia. Barabara ile zitaenda kufunguka. Kinachotakiwa tu ni kuvuta subira, barabara zitafunguka. Lakini jambo lingine ni waombe polisi hawana migambo, halmashauri ndio ina migambo, na migambo ni jeshi la akiba, wale wanamilikiwa na halmashauri. Ndio maana wale migambo huwa hawahamishwi, wanatolewa hapa, sijui wanapelekwa sijui Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam wanajuana huko huko, wa huku nao wanajuana huko huko. Mkimwona mtu yote anakamata huku, tumuhoji na tupige simu, sawa? Tusiache hilo, tusiwaogope, tuwahoji na kupiga simu kwa afande ili tupate uhalali wa wao kufanya kazi ile eneo. Lakini kama tutaendelea kuwaogopa, kweli tutaendelea kunyanyasika. Limetokea tatizo juzi hapa, wanakuja watu kulanda mbao. Mtu amebeba mbao upande wa Zambia, labda umeme hamna, anakuja kulanda mbao upande wa Tanzania, anatuletea ni fedha yule, analanda, anafanya nini? Anarudi Zambia. Lakini migambo hao wamekuwa wakiwakamata, wanataka wawalipe hela, na imekuwa inafanyika. Mimi nawaomba, kama kuna mtu yeyote ana kiwanda cha kupasua mbao na mteja wake amekamatwa kwa sababu ya kuja kutu kupasua na kufanya nini na kurudi Zambia, naomba mtoe taarifa kwenye ofisi za serikali. Toeni taarifa kwa OCS. Sisi hapa tunategemeana. Ndio maana kama miezi mitatu minne nyuma mlikuwa mnashuhudia magari ya Zambia yanakuja kunywa mafuta Tanzania. Lakini leo magari ya Tanzania yanakunywa mafuta wapi? Zambia. Yote ni kwa sababu ya nini? Ya undugu wetu na umoja wetu. Lakini kama tutaanza kuweka mipaka, mtu wa Zambia asije kulanda mbao kisa umeme haupo kule. Ukumbuke na wewe kesho umeme utakatika, utashindwa kwenda kusaga hata upande wa Zambia. Kwa sababu tunawekeana nini? Mipaka ambayo haina ulazima.